Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC sasa imepiga hodi Dar es Salaam. Hii ni kuanza maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura, ikiwa ni kuelekea sasa kujua ile idadi kamili ya wale watakaofanya shughuli ya upigaji wa kura. Lakini hii ni awamu ya kwanza, kutakuja pia awamu ya pili ili hatimaye tume iweze kutambua kiuhalisia kina nani wanastahili kupiga kura kwa vigezo ambavyo vimewekwa na nchi yenyewe. Ni jambo ambalo limechukua muda. Zoezi lenyewe la uandikishaji lilizinduliwa kule Kigoma, na baada ya hapo kila mkoa ukapata hiyo nafasi, na sasa wana Dar es Salaam kuanzia tarehe 17 na wenyewe watakuwa mguu sawa kwa ajili ya kazi hiyo ya uandikishaji. Hilo ndilo ambalo tutakalojadili kwa kina hii leo kwenye Uchanganuzi, kupata namna ambavyo INEC yenyewe imejipanga ili kuwafikia wana Dar es Salaam, lakini kina nani ambao wanastahili watakaoboresha, lakini wapya ni kina nani. Hiyo yote ikiwa ni mambo ambayo tutakayoyamulika. Mimi naitwa Nurdin Selemani, ikiwa na matumaini ya kwamba siku yako imekwenda vyema kabisa kwa wewe ambaye umeanza Kwaresma, lakini ambaye unaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa studio tunaye pia mtu ambaye jina lake linalandana na mwezi huu, Ramadhani Kailima Kombwe, mkurugenzi wa uchaguzi INEC. Karibu sana.
Asante sana Bwana Nurdin, nashukuru sana.
Kwema. Kwanza tukukaribishe Dar es Salaam. Sisi ndo wana Dar es Salaam.
Asante. Tumefika mkoani Dar es Salaam.
Ehe.
Tumetoka jiji la Dodoma, sasa tuko mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya uboreshaji wa watu wanaokaa mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru.
Kwa hiyo unatuambiaje sisi wana Dar es Salaam?
Sasa kama ambavyo umetangulia katika maelezo yako ya awali kwamba uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam tutaanza rasmi awamu ya kwanza tarehe 17 mwezi wa tatu mpaka tarehe 23 mwezi huu wa tatu. Maana yake vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Sasa ni fursa ya wakazi wa Dar es Salaam wenye sifa na maeneo mengine ambao kabla kuongea wajitokeze kwa wingi, ni nafasi yao sasa hii kwa ajili ya uboreshaji wa daftari.
Mkurugenzi, unaposema awamu ya kwanza, mimi inawezekana ndo nimekuja sasa, unaniambia kwamba awamu ya kwanza, sema kumbe kuna awamu nyingine na nyingine na nyingine, nikaamua kukaa zangu nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Okay.
Inakuwaje?
Labda niseme kwa mujibu wa sheria, ukisoma kifungu namba 16 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani kinasema tume itapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu na kabla ya uteuzi wa uchaguzi unaofuata. Sasa tume imepanga ratiba yake, itaboresha mara mbili kwa mujibu wa matakwa ya sheria. Kwa awamu ya kwanza imeanza tarehe 20 Julai mwaka jana 2024 na Mungu akijalia utakoma tarehe 23 mwezi huu hapa Dar es Salaam. Na baada ya hapo tume mwezi wa 5 itaboresha kwa awamu ya pili. Kwa hiyo tunasema tusisubiri awamu ya pili. Awamu ya kwanza ikiwa na fursa basi jitokeze, ukikosa fursa awamu ya pili, awamu ya kwanza tutakuwa na awamu ya pili ya mwezi Mei, lakini tunasisitiza zaidi uboreshaji huu utakaokuja kwa awamu ya kwanza ukajitokeze, na uboreshaji wa pili ukija kama hujajitokeza na ulikuwa kwenye shughuli zako zingine nje ya nchi au kama mengine, ujitokeze pia ili upate haki yako ya kikatiba ya kuweza kuwa mpiga kura na mpiga kura kwenye uchaguzi, Mungu akituweka hai.
Tunazozungumzia Dar es Salaam ni moja ya jiji ambalo ama mkoa ambao una watu wengi ukilinganisha labda na maeneo mengine kadha ambayo tayari mmeshapita.
Ndio. Sahihi kabisa.
Watu mara nyingi huwa na hisia kwamba bwana kunaweza kukaelemewa na vitu kama hivyo. Namna gani mmejipanga ili kuhakikisha ndani ya hiyo wiki moja kila mwenye kustahili kuboresha na hata yule mtu ambaye anajiandikisha kwa mara ya kwanza aweze kupata hiyo fursa?
Ndio. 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 Nashukuru sana. Kabla tume haijaenda kuboresha daftari huwa kuna zoezi inafanya, nitashindwa kutafsiri kwa Kiswahili, inaitwa delimitation. Ni zoezi la kubainisha kwanza, kuhakiki vituo vya kuandikisha wapiga kura vilivyokuwepo awamu iliyopita, lakini kubainisha maeneo yenye msongamano watu na kuongeza vituo. Zoezi lilifanyika hapa mkoa wa Dar es Salaam na Dar es Salaam ikaongeza vituo vipya 96. Awali vilikuwa vituo 1600 na hivi sasa viko 1775. Kwa kwanza tumeongeza idadi ya vituo. Lakini pili tumenunua BVR kiti 6000. Almost BVR kiti 5000 zinatumika Dar es Salaam.
Okay.
Na la pili ni kwamba kwenye kila mtaa kuna kituo zaidi ya kimoja cha kuandikisha mpiga kura. Lakini tuna watumishi wa tume na tuna watumishi ambao wameajiriwa na maafisa wa uandikishaji katika majimbo haya ya mkoa wa Dar es Salaam ambao watatumika kwenye vituo hivyo. Lakini pia tuna watumishi wa kutusie wa muda ambao wataendelea kuongeza nguvu katika eneo lolote ambalo litakuwa na watu. Lakini pili, tume imesema Kama nguvu watu wakiwa wengi, tutachukua watu kutoka mkoa wa Pwani waje wasaidie kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo. Ndio maana Dar es Salaam tumeweka mwisho kwamba virakito zitakuwepo na miundombinu itakuwepo. Cha msingi watu wajitokeze kwa wingi kuandikisha wapiga kura. Niseme tu kwamba hatutaongeza siku 7 hizo. Siku 7 kama mikoa mingine wajitokeze kwa wingi waweze kuandikisha hizo siku 7. Na zinatosha sana siku 7 kama kila mtu akitimiza wajibu wake kwenda kujiandikisha akiwa na sifa za kuandikisha au kubadilisha taarifa zake kama ana changamoto au kwa ajili ya kuhamisha taarifa kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine la uchaguzi. Ndio.
Umezungumzia kuongeza kwa nyongeza ya vituo kwa Dar es Salaam kwa zaidi ya vituo 90.
Ndio. Ndio. Na 6, ndio.
Exactly 96.
Ndio.
Mliona nini mpaka mkaamua kuona kwamba Dar es Salaam sasa tuongeze idadi hii na inaweza ikawa suluhisho la nini?
Sio kwa Dar es Salaam peke yake, nchi nzima tumeongeza vituo kama 2300 na kadhalika. Ni nchi nzima, mikoa yote imeongeza vituo kwa sababu kama ulivyosema wenyewe wa mkoa husika hasa halmashauri ndio yenye kata, ndio yenye mitaa, ndio yenye vijiji, ndio vitongoji na ndio yenye maeneo ambayo unajua na kuna idadi kubwa ya watu, lakini pia kufikika kwa urahisi. Kwa mfano maeneo vijijini tumeongeza vituo mpaka kwenye ambayo yalikuwa mbali wakati wa kupiga kura, kuandikisha piga kura mwaka 2019 2020. Kwa hiyo ni wenyewe wakazi wa Dar es Salaam wakaona kuna umuhimu huo kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tume kwa mujibu wa sheria inaongoza tukaongeza vituo, sio Dar es Salaam peke yake. Ni lengo ni kumfikia mpiga kura aweze kujiandikisha. Lakini la pili, kumrahisishia mpiga kura asichukue muda mrefu kuandikishwa kwenye ile kuwa na watu wachache. Lakini tatu, kuwafuata watu pale ambapo walipo kwa sababu waweze kutimiza haki yao ya kisheria na ya kikatiba. Naam.
Mmeita zoezi la maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura.
Ndio, uboreshaji. Ndio. Ndio.
Kwa nini maboresho? Mtu ambaye hajawahi kabisa afa akisikia maboresho haiwezi ikawa labda chanzo cha kumfanya arudi nyuma.
Okay. Nakushukuru sana. Ukisoma ibara ya 5, ibara ndogo ya 3 B inasema bunge litatunga sheria kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura na utaratibu wa kurekebisha na kuboresha yaliyomo ndani ya daftari na katika muda na nyakati. Sasa ukija ukisoma kifungu cha 9 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kinasema tume itapaswa kuboresha daftari kwa kuandikisha wapiga kura wapya waliotimiza umri wa miaka 18 au watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi. Na ukienda kifungu cha 16 na 16, alafu ukienda kifungu cha 19, kifungu cha 14 na kifungu cha 22 na 23 kwa ujumla wake vinazungumzia namna ya kuboresha. Sasa unapozungumzia uboreshaji wa daftari unazungumzia vitu vitano. Kwa hiyo mtu akisikia uboreshaji wa daftari basi anazungumzia vitu vitano. Kitu cha kwanza mosi ni kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 au zaidi au watakaotimiza umri huo tarehe ya uchaguzi.
Okay.
Kutimiza umri huo ni kwamba wale wote ambao walizaliwa mwaka 2007 wanapaswa kuandikishwa kwenye daftari. Sasa kama atapiga kupiga kura ni hoja ya kitarehe kwamba tume itaweka tarehe gani ya uchaguzi. Kwa la kwanza ni kutoa fursa kwa wananchi wote wa miaka 18 au zaidi au watakotimiza umri huo wakati wa uchaguzi. Lakini la pili, kutoa fursa kwa wapiga kura ambao wameandikishwa lakini kwa bahati mbaya katika harakati mbalimbali kadi zao za kupiga kura zimepotea au zimeharibika. Sasa waende kwenye kituo, zimepotea, zimeharibika, zimefutika. Na hiyo ukisoma kifungu cha 19 kinasema mtu kuandikishwa mara ya kwanza. Ukienda kifungu cha 20 kinasema mtu kuhamisha taarifa zake. Ukienda kifungu cha 22 kinasema mtu kwenda kubadilisha taarifa zake. Kwa hiyo ni matakwa ya vifungu pia. Lakini tatu ni kutoa fursa kwa mpiga kura ambaye yuko kwenye daftari ambaye anataka kubadilisha taarifa zake. Mathalani ya hukuwa Dr. Nurdin, sasa mkono Dr. Nurdin, status yako nataka ionyeshe hadhi yako. Lakini pili, pengine jina lako lilikosewa, sasa ndo wakati wake huu. Ndio la tatu ni kwamba kutoa fursa kwa wapiga kura ambao wamehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine. Eneo la uchaguzi limetajwa kwenye kifungu cha 16. Eneo la uchaguzi ni jimbo na kata. Kwa kama umehama kata moja kwenda kata nyingine, unapaswa kule kuhamia ubadilishe taarifa zako. Lakini kama ni mkazi wa kudumu, na mkazi wa kudumu imetafsiriwa kwenye kifungu cha 3. Kifungu cha kwanza kinasema mkazi wa kudumu ni yule mwenye makazi ya muda au makazi ya muda mrefu na shughuli zake zote za kiuchumi na maisha yake yanaendeshea pale. Ukiondoa wale ambao wamezuiliwa kwa mujibu wa sheria au wale ambao wako hospitalini kwa muda mrefu au mtu ambaye yuko ana nyumba lakini hawezi kukaa pale. Lakini la kwa kuhamisha taarifa. Lakini la mwisho sasa ni kuondoa wapiga kura ambao kwa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi au na sheria zingine za nchi wamepoteza sifa za kuendelea kuwa kwenye daftari. Kwa hiyo uboreshaji unazungumza mambo matano kama tulivyosema: kuandikisha wapiga kura wapya waliotimiza miaka 18 au waliotimiza umri huo wakati wa uchaguzi. Pili, kutoa fursa kwa wapiga kura ambao wamepoteza kadi au zimeharibika waende kupewa kadi mpya.
Lakini tatu ni kuwapa wapiga kura kubadilisha taarifa zao. Nne, kuwapa fursa wapiga kura kuhama eneo moja kwenda eneo jingine, na tano, kutowaondoa wale waliopoteza sifa. Sasa zoezi hili halihusishi kubadilisha kadi zilizoandikishwa mwaka 2015 au 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Okay.
Zile kadi ni halali kwa mujibu wa kifungu namba 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, kwamba majukumu yote yaliyotekelezwa na aliyekuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, majukumu hayo ni halali. Na nimekuwa nikisema kwa mfano rais wa madarakani alipo madarakani sasa, mchakato wake ulionyeshwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mabunge na madiwani walionyesha mchakato na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa zoezi hili halihusishi kubadilisha kadi kutoka kadi za mwaka 2015 zenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kadi zilizotolewa mwaka 2020, isipokuwa kuna wale ambao kabla ya uboreshaji 2010 uandikishaji 2015 walikuwa na zile kadi, kwa na mfumo wetu kwa OMR, Optical Mark Recognition. Ile kwa kadi za kufanya lamination.
Yeah.
Kama mtu ana kadi ile, anatakiwa aende kujiandikisha kwa sababu hayuko kwenye mfumo wetu wa kupiga kura, aweze kupiga kura.
Okay.
Nashukuru sana.
Kwa maana yake taarifa zile tume hamnazo, huyo mtu lazima aende.
Hatunazo. Huyo sio mpiga kura. Yule ambaye ana kadi za kabla ya 2015, ambaye 2015 hakupata fursa au nini hakuandikishwa, wale 2020, huyo sio mpiga kura kwa sababu hatuna taarifa nazo.
Okay.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo tafadhali wajitokeze kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka tarehe 23 mwezi wa 3 mkoa wa Dar es Salaam.
Kwenye yale mambo matano ambayo umeyataja yanayosimamia shughuli za uboreshaji wa daftari, umezungumzia pia kuondoa wapiga kura, na kwenye hotuba yako pale wakati ukiwasilisha ulizungumza kwamba mnatarajia watu kama 594,000 hivi na 494 mtawaondoa hawa kwa sababu wamekosa sifa.
Ndio. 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 594,494. Ndio. Ndio.
Yule ambaye haelewi ni sifa gani ambazo huwa zinazingatiwa ili sasa kuweza kuwaondoa hawa na kubaki na wale wapiga kura halisi?
Nashukuru sana. Ukisoma kifungu cha 9, kifungu cha 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani, kifungu cha 10 kidogo cha kwanza kinasema wafuatao hawatakuwa na sifa ya kuandikishwa au kama wameandikishwa wanatakiwa waondolewe kwenye daftari. Nitataja tu baadhi. Mosi ni kwamba yule mtu ambaye kwa mujibu wa sheria ya za nchi hizi amethibitika hana akili timamu, huyu hawezi kuandikishwa, na kama ameandikishwa anatakiwa aondolewe kwenye daftari.
Okay.
Lakini baada ya sheria za nchi kuthibitisha kwamba ni kweli hana akili timamu. Lakini la pili ni yule mtu ambaye amewekwa kizuizini kutokana na uhalifu na ikibainika ni mgonjwa wa akili, hana akili timamu. Naye pia sheria zikithibitisha anatakiwa kuondolewa. Lakini tatu, yule mtu ambaye amefariki anatakiwa kuondolewa. Lakini mtu ambaye amehukumiwa na ametenda kosa ambayo adhabu yake ni kifo anatakiwa kuondolewa. Lakini yule mtu ambaye amehukumiwa gerezani kifungo cha zaidi ya miezi 6 au amehukumiwa chuo cha mafunzo Zanzibar kwa zaidi ya miezi 6 anatakiwa kuondolewa kwenye daftari. Lakini kuna yule mtu ambaye ameomba uraia na kupata uraia nchi nyingine anatakiwa aondolewe kwenye daftari. Lakini mtu ambaye amewekwa kizuizini kwa ridhaa ya rais anatakiwa aondolewe kwenye daftari. Lakini yule mtu ambaye ana kiapo cha utii wa nchi nyingine pia anatakiwa aondolewe kwenye daftari. Sasa hiyo kwa kama hujaandikishwa uweze kuandikishwa ukiwa na sifa hizo. Lakini kama umeandikishwa unatakiwa utolewe ukiwa na sifa hizo. Kuna sifa zingine kwa mujibu wa sheria zingine ukiondoa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hayo ndio mambo ambayo mtu anatakiwa kuondolewa kwenye daftari akiwa amepoteza sifa za namna hiyo. Naam.
Tungali sote bado kwenye uchanganuzi, nipo na Ramadhani Kailima Kombwe, yeye ni mkurugenzi wa uchaguzi kutoka INEC ambao sasa wamekuja Dar es Salaam kuanzia tarehe 17 kwa ajili ya kufanya maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura, ambako shime inaendelea kutolewa kwa watu wengi kuweza kujitokeza. Moja ya jambo ambalo mkurugenzi mmekuja nalo na linaonekana ni litakuwa jipya ni kuandikisha mahabusu, lakini pia na wanafunzi kutoka vyuo vya mafunzo kule upande wa Zanzibar.
Ndio. Ndio, ndio. Zanzibar. Ndio.
Kuna mtu anaweza akaanza kujiuliza, huu utaratibu kwa nje tunaufahamu, utaratibu wa kuwapata hawa mahabusu pamoja na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo kule Zanzibar unakuwaje?
Ndio. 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 Anashukuru sana. Kile kifungu cha 10 ambacho nimekirejea kinasema kwamba mtu aliyehukumiwa gerezani kwa zaidi ya miezi 6 hana haki ya kuandikishwa wala kupiga kura.
Miezi 6.
Tafsiri yake, mtu aliyehukumiwa chini ya miezi 6 gerezani ya chuo cha mafunzo ana haki ya kuandikishwa na kupiga kura. Sasa kuchukua tafsiri hiyo, tume kupitia kanuni namba 15, kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uboreshaji wa daftari, imesema itaboresha daftari kwenye vituo vya magereza na vyuo vya mafunzo. Na kwa namna hiyo tumeanzisha vituo vipya 130 kwa Tanzania bara katika ngome na magereza mbalimbali, na kwa Zanzibar ni vituo 10 katika vyuo vya mafunzo Zanzibar.
Sasa na kanuni imesema kwamba tume itapata kuboresha itateua maafisa waandikishaji kutoka kwenye magereza. Na sasa tume inakaribia kufanya kikao tarehe 7, tarehe 8, 9 na 10 kwa ajili ya kuteua hawa watu ambao tumeshapata majina yao kutoka jeshi la magereza na chuo cha mafunzo. Hao ndio watasimamia uandikishaji wa wafungwa na mahabusu. Sio wafungwa, wafungwa chini ya miezi 6 na mahabusu kwenye vyuo.
Na mahabusu.
Kwa hiyo watapatikana kwenye magereza ambao ni vituo 10 ambao viko kwenye vile vituo 40,170. Hivi havijatengwa. Ukitaja vituo 40,170 ndani yake kuna vituo 130 vya magereza na ndani yake kuna vituo 10 vya vyuo vya mafunzo. Kwa hiyo hawa tutawapata kutoka vyuo vya mafunzo na tutaenda magereza kwa sababu na takwimu zao watatupatia tuweze kuandikisha. Sawa, watu watapiga kura moja tu kwa sababu wanakosa sifa ya kuwa mkazi wa kawaida katika eneo lile husika. Maana yake hata Bwana Nurdin, bahati mbaya wewe uko kwenye Azam hapa, nyumbani kwako ni Azam, lakini pembeni yako hapo kuna magereza. Kwa hiyo ukikamatwa na kuhukumiwa ambapo pembeni yako kuna gereza, sifa ya mkazi wa kawaida inaondoka kwa sababu maisha yako kawaida sio gerezani.
Inaondoka.
Kwa hiyo utapiga kura moja Mheshimiwa Rais. Hawa watakuwa magerezani pale wahabusu na wafungwa na wanafunzi watapiga kura moja Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutawapata wapi? Tutawapata magerezani. Naam.
Iwapo huyu mtu kaandikishwa alafu tarehe inafika kupiga kura tayari kifungo chake kimeisha, ama labda wale ambao wanapataga msamaha akaondoka.
Ndio. Ndio. Hii inajumuisha pia na wanafunzi watakuwa kwenye vyuo. Kwa sasa tunamwandikisha yuko chuo Dar es Salaam. Wakati wa uchaguzi tume itakapotangaza pengine yuko Bukoba, yuko Kigoma. Sasa inakuwaje? Ukisoma katiba ibara ya 5 ibara ndogo ya 3D inasema tume, bunge litatunga sheria itakayomwezesha mpiga kura kupiga kura nje ya kituo alichojiandikisha. Kutokana na matakwa ya katiba, bunge likatunga sheria kifungu namba 42 kifungu ndogo cha pili kwamba tume iweke sasa utaratibu wa kumwezesha mpiga kura ambaye anakuwa nje ya kituo chake alichojiandikisha kupiga kura Mheshimiwa Rais. Ukienda kwenye kanuni za uchaguzi sasa ambao tutazungumza baadaye, nani kipindi kijacho kuja, ukienda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais, bunge na madiwani za sasa, tume imeshaweka utaratibu wa namna mtu kuomba kupiga kura nje ya kituo alichojiandikisha. Kwa hiyo mfungwa au mahabusu au mwanafunzi au cha mafunzo, iwapo ataandikishwa na muda wa kupiga kura umefika yuko nje, anaruhusiwa kuomba kupiga kura moja Mheshimiwa Rais. Hawezi kupiga kura tatu kwa sababu anakuwa sio mkazi wa kawaida katika eneo husika. Mkazi pengine amefungiwa kwa amerudi kwa daftari pia limeshafungwa kuboreshwa. Kwa na haki yake ya kupiga kura, tume itatoa siku kadhaa. Nadhani nimesema siku 40 kama sikosei kwenye kanuni ile. Watu kuomba na kuweza kuruhusiwa kupiga kura moja ya Mheshimiwa Rais.
Okay.
Naam.
Wanaokwenda kuboresha taarifa zao, mimi ndo mkazi wa hapa nikifika kwenye shughuli yenyewe sasa ya maboresho, vitu gani ambavyo vinapaswa kuzingatiwa kutoka kwangu, lakini pia hata nyie tume ambao mtaviangalia ili nikitoka pale sasa niwe mpiga kura ambaye nipo sawa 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 na naweza nikaendelea na mambo mengine.
Ndio. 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 Mpiga kura anakwenda kuonyeshwa mara ya kwanza, hatuhitaji kithibitisho chochote kutoka kwake. Atakwenda pale na atatoa taarifa sahihi kwa kujaza fomu namba 5A. Na fomu namba 5A ni kiapo cha kwamba anatoa taarifa sahihi. Ikithibitika ametoa taarifa za uongo, kifungu namba 116 kitamhukumu. Ikithibitika ametoa taarifa za uongo, atapaswa alipe faini isiyopungua shilingi 100,000 isiyozidi shilingi 300,000, au atahukumiwa gerezani kifungo kisichopungua miezi zaidi ya miezi 6 au kisichozidi miaka 2 au vyote viwili. Kwa hiyo si kiapo chake anapokwenda kwa mara ya kwanza anaridhisha pale. Ndio maana tunasema vyama vya siasa tunaviomba sana wakati wa zoezi kama hili vitusaidie katika eneo hilo. Ukisoma kifungu namba 17 kinatoa ruhusa kwa vyama vya siasa kuweka mawakala kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kazi za wakala wa chama cha siasa ni mbili kwenye kituo. Kwanza ni kumsaidia afisa mwandikishaji kuainisha aina ya watu wenye sifa za kuandikisha kwenye kituo kile. Ndio maana tunavisema vyama vya siasa viweke mawakala kutoka kwenye mtaa husika. Kwa sababu vituo hivi viko kwenye mtaa kwa ngazi za mijini, viko kwenye vijiji ngazi za vijijini na kwa vitongoji kwenye ngazi za vijiji. Kwamba akitoka kwenye mtaa husika atajua kabisa kwamba huyu Kailima si mkazi wa mtaa huu, lakini pia pengine sio raia wa nchi hii. Kwa hiyo tunasaidia, lakini pia tunashirikiana na jeshi la uhamiaji pia kuwabainisha watu ambao sio raia. Kwa hiyo atafika pale, lakini mtu anayekwenda kuboresha taarifa zake, kwa maana kubadilisha jina au mwaka, lazima awe na namba ya NIDA. Kwa sababu kwa sasa tume imefungamanisha mfumo wake na NIDA. Kwa hiyo NIDA akifika pale akiweka taarifa zake na akipa namba ya NIDA, tutazivuta taarifa kutoka kwa mfumo wa NIDA zitaingia kwenye taarifa zetu. Lakini mtu anayehamisha taarifa pia hatahitajika kwenda na uthibitisho wa aina yoyote, isipokuwa yule ambaye atatiliwa mashaka na afisa mwandikishaji. Afisa mwandikishaji ana haki ya kumtilia mashaka kifungu namba 22. Akitilia mashaka basi anatakiwa athibitishe kwamba mimi ni kweli na ni raia wa Tanzania. Na anaweza akawekea pingamizi. Akiweka pingamizi, upo utaratibu wa kisheria wa kuweza kutatua pingamizi. Asante sana.
Mimi taarifa zangu zilikuwepo, Lakini kile kikadi sasa kimepotea.
Ndio. Ndio.
Natakiwa nifanyie nini?
Si unaenda kwenye kituo cha kuandikisha mpiga kura. Taasisi zingine wanasema lazima uende ukapate taarifa ya polisi. Sisi tutakuomba tukapate taarifa ya polisi kwa sababu ya usalama wako baadaye. Ili kadi yako ile pengine itakuwa kwenye eneo la tukio kwa hukumu, lakini tume haikuulizi. Utajaza fomu namba 5B kuthibitisha kwamba mimi natakiwa sasa kadi yangu imepotea kuweza kubadilishwa kadi. Na yenyewe nikawa nimesema ni taarifa sahihi. Ile ikigundulika unaweza ukachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo utaenda pale utapewa kadi mpya. Sio lazima uwe na kadi, utaja jina lako. Na changamoto moja ndio maana tutaliza huko mbele, kwa changamoto moja ni watu wanakuwa wanashindwa kukumbuka majina waliojiandikisha. Kwa hiyo inabidi tuombe msaada zaidi wa mifumo yetu kuweza kumtafuta, kwa hiyo inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ukitaja jina lako Nurdin Hassan kama ulivyoandika, basi taarifa hizo zinatoka, then unapigwa picha na kusainishwa pale kitambulisho chako na kupewa kadi yako. Ni muda mfupi, haizidi dakika 3. Naam.
Mwaka huu mnatajwa kwamba mmeingia kwenye mifumo ya teknolojia sana, kuanzia BVR ambazo mtakazotumia zina mfumo tofauti na ambao ulizoeleka, lakini hata mambo yenyewe ya mtu kufanya hayo maboresho unaweza tu ukawa umekaa zako nyumbani mambo yakaenda.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni sahihi kabisa.
Nini ambacho kipo hapo? Labda mimi nataka sasa kuboresha taarifa zangu, nipo nyumbani.
Na okay. Sawa, sawa, sawa. Tume inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 6e inasema pamoja na majukumu yameainishwa pale yote, lakini inasema tume itatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa hiyo tunayotunga na Bunge kuelekeza tume itatekeleza majukumu yake. Ukisoma kifungu cha 120 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kinasema tume inaweza kutumia teknolojia sasa katika uboreshaji. Kutumia kifungu hiko tume imeanzisha mfumo saidizi unaitwa OVRS, Online Voters Registration System. Mfumo huu saidizi unamwezesha mpiga kura kwenye daftari ambaye anataka kuhamisha taarifa zake kuanzisha mchakato akiwa na simu yake aina yote ya mkononi. Anabonyeza nyota 152 00 alama reli, anakwenda namba 8, anakwenda namba 2, anakwenda namba 3. Lakini namba 3 anakuta kuna maeneo manne pale yameonyeshwa pale. Eneo la kwanza kuboresha taarifa zako, eneo la pili kuhamisha taarifa zako, eneo la tatu kuboresha na kuhamisha taarifa zako, na eneo la nne ni kujua umeandikishwa kituo gani cha mpiga kura. Hili wakati wa uchaguzi alizungumza sana Bwana Nurdin kwamba mtu inashangaza anaposema hajui kituo chake kiko wapi. Wakati simu ya aina yoyote bila kuchajiwa chaji yoyote anaweza akatambua kituo chake kiko wapi na akabainisha. Kwa hiyo akishafika pale kwanza anaweza akaendelea mbele. Akihamisha taarifa atapewa token number. Ikija token number ile anaambiwa nenda kwenye kata yako kakamisha utaratibu. Kituo chochote kwenye kata husika unatakiwa uende, sio kata nyingine. Ukienda kwenye kituo pale utapata nafuu mbili. Nafuu ya kwanza hautaenda kwa afisa mwandikishaji akujazie fomu. Hapana, utakwenda moja kwa moja kwa afisa anayeshikilia BVR kit. Pale utaonyesha token number, ataingiza zile token, taarifa zako utaziona pale, utapiga picha na kusaini na kupewa kadi yako. Ni mfumo ambao umeanzishwa. Na hata kwenye kompyuta unaweza kuingia kwenye website ya tume www.inec.go.tz. Ukienda pale utakwenda boresha kwenye eneo, kwenye window imeandikwa boresha taarifa. Utashuka chini itakuonyesha window tatu na zenyewe sasa kwamba hamisha taarifa zako, boresha taarifa zako au hamisha na kuboresha taarifa zako. Lakini unapotaka kuboresha taarifa zako, sharti la kwanza uwe na kadi ya NIDA. Unapotaka kuhamisha taarifa zako, ukiingia itakwambia ingiza namba yako ya mpiga kura, ingiza mwaka wako wa kuzaliwa, ingiza namba yako ya simu ya sasa ambayo unatumia, ingiza na mkoa unaokwenda, utafuata taratibu zingine. Lakini unapotaka kuboresha taarifa, itakwambia ingiza namba yako ya mpiga kura, ingiza namba yako ya NIDA, mwaka wako wa kuzaliwa na namba ya simu unaotumia sasa, sio uliandikisha awali, ili tuweze kutumia token pale kwenye namba yako uweze kwenda kwenye kituo. Nashukuru.
Shukuru sana Bwana Ramadhani Kailima.
Asante sana.
Naam, tumekuwa sote kwenye uchanganuzi kwa siku hii ya leo na mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Ramadhan Kailima Kombwey. Tulikuwa tukiangalia ujio wao katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni mzunguko mnaita wa 13.
Ndio mzunguko wa 13, ndio mzunguko wa 13 na wa mwisho kwa awamu ya, kwa waboreshaji wa awamu ya kwanza.
Okay.
Ndio.
Katika mzunguko wa 13 wa maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura ambako kazi rasmi itaanza tarehe 17 ya mwezi huu, na siku 7 ndizo ambazo zimetengwa kwa wakazi wote wa Dar es Salaam kuboresha taarifa. Lakini wewe ambaye unaenda kujiandikisha kwa mara ya kwanza, pia ni fursa ya kwako pia kukimbilia ili uweze kuingia katika orodha ya wapiga kura ambao kwa mujibu wa makisio ama makadirio ya INEC wanatarajia kuwa na wapiga kura milioni 34,700,000 na ushee hivi katika uchaguzi ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, na kwa nukta hiyo ndo nafikia tamati ya Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kushukuru sana kwa kuwa nami usiku huu wa leo na kutakia kila la heri panapo majaliwa. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.